Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji, na kukaribisha tena ndani ya chumba cha siri.
Amina.
Tupo tayari leo, somo letu leo tunamaliza tunda la Roho, lakini nasema Mkristo pasipo tunda la Roho la kiasi.
Tunda la kiasi.
Tunda la Roho la kiasi.
La kiasi.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu chumba cha siri, yani tumetembea sana na hii tunda la Roho hii la kiasi. Sasa hivi Kristo
Bila tunda la kiasi.
bila tunda la kiasi. Sasa tuna kiasi kweli au vipi? Sikia Mungu anataka kusema nini.
Atajisikia.
Atajisikia kama yeye yumo au hana.
Kama hana tunda la kiasi atajua kwamba
Kuna mwingine hana kabisa, mwingine anacho.
tunalo
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai, tuko mbele zako Bwana Yesu. Tunakushukuru sana kwa jinsi Mungu wa rehema unavyotupigania. Sante kwa ajili ya kutulinda e Mungu. Sante kwa kumlinda mtazamaji. Sante kwa kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Tunakushukuru e Bwana. Tupo tayari Yesu Kristo kukutumikia e Mungu. Tuko tayari e Bwana kusikia unachotaka kusema. Damu yako Yesu ikawe pamoja nasi mahali paka ikatufunike, na damu yako ikamfunike mtazamaji pia Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai. Sante kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, mwalimu wetu. Tunakukaribisha Roho wa Mungu kwa apate kutuongoza. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya mtazamaji, mpe utulivu, mpe kusikia, mfungue masikio asikie unachomwambia kupitia sisi, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Barikiwe Irene.
Karibu sana mama.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki sana sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuna andiko la ufunguzi linatoka Yakobo 1:22 hadi 24, inasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji.
Ndiyo.
Kulitenda neno ni maisha, Irene. Mimi hili neno nitaendelea kulisema kila siku. Kulitenda neno ni maisha. Usipolitenda neno unapigwa
Kwanzia tuanze hichi kipindi ama kuingiza vipindi ndani ya YouTube, kuna mtu atakuwa amebadilika sasa hivi anaishi sasa, kwa sababu ile neno kwa kweli limetembea muda.
sana sana. Anaisoma Yakobo na inamueleza vizuri
Kwa hiyo tuishi tukulitenda neno.
kwa kulitenda neno.
Tukiishi pasipo kulitenda neno
Ndo vuta ni kuvute za ulimwengu huu tunaziona ni nyingi, kwa sababu Mungu ametuambia tupende, sisi hatupendi. Mungu ametuambia tusameheane, sisi hatusameheani. Mungu ametuambia tufurahi, sisi tuna chuki. Unaona, kwa hiyo tuko mbali na neno.
kwa sababu uko mbali na neno.
Kwa hiyo Mungu atusaidie neema ya kulitenda neno iumbike ndani yetu. Mimi ndo ombi langu.
Sawa.
Nafikiri kwenye maombi mtumishi, tukifika mwisho, hebu omba neno la Mungu, yani liumbike kwa upya ndani yetu. Nafikiri hicho kipengele ukikazi, yani liumbike kwa upya ndani yetu. Tunalo, inawezekana labda linaelekea ku expire, linaelekea kufanyaje, lakini liumbike kwa upya ndani yetu, au sio?
Sawa kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen.
Irene, ni mwendelezo lakini tunamaliza. Na kipengele tulichonacho ni kidogo sana, kinasema Mkristo bila tunda la kiasi.
Sawa.
Na kukumbusha jambo, watu wengi tunda la kiasi wameliunga, lakini tunda la kiasi linajisimamia. Watu wengi wameliunga, upole kiasi, upendo kiasi, nini kiasi.
Najisimamia.
Hapana, ili linajisimamia lenyewe. Tumesema ni kujitawala na kujiongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Amen.
Sasa andiko letu unaweza ukatembea nalo lile lile, Galatia 5:22 hadi 23.
22 hadi 23 na mpaka 24 pia.
Hadi 23. Si mbaya, si mbaya ukifika hapo, si mbaya.
Ya, sawa. Basi ngoja nisome 20.
Soma.
Nasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, ama
Sasa mimi na yahesabu ili tuone tunafikisha mangapi.
Nikajua nataka uniambia nasoma haraka maana.
No, uko vizuri.
Amina. Wagalatia sura ya 5 mtazamaji, mstari ule wa 22 tutasoma hadi 23. Na Mungu anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakunaga sheria. Bwana asifiwe.
Amina.
Upole kiasi. Kwa hiyo tunda la Roho tunaanza na upendo alafu tunamaliza na kiasi. Kwa hiyo mimi ninarudi kwa mtazamaji, hakuna upendo kiasi, hakuna amani kiasi, hakuna upole kiasi, ni upole, Na kiasi linajitegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili kiasi tumepewa Irene, lina makusudi yake, lina maana yake. Tumeielezea nafikiri kwenye kipindi kilichopita. Sasa hapa tunataka tuongelee jambo ambalo Mkristo kama hana tunda la kiasi, mambo yanayoweza kuwa naye ndo kama haya tunayotaka kuyaweka mezani sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda pamoja Nikurudishe nyuma kidogo.
kabisa. Nirudishe.
Hivi tulisema kiasi ni nini
kipindi kile
kilichopita, ili mtazamaji aweze kukutana na yamkini yeye ndo leo,
yamkini yeye ndo mpya. Tumeongelea vitu vingi.
Ndio.
Nasema kusema kiasi, kiasi. Kiswahili kinakosa.
Wewe umekumbuka nyumbani, wewe umekumbuka nyumbani.
Labda njaa inauma.
Inawezekana. Kwani saa ngapi? Kweli kweli, yeah.
Yani si niongee kwa Kiswahili kipi? Yani tunaweza kusema usizidi.
Okay.
Wala usipungue.
Yes. Sawa kabisa. Asizidi wala asipungue.
Wala usipungue.
Mwingereza anasema self control. Kiasi ni self control. Yani Irene, uwe na uwezo wa kujitawala, uwe na uwezo wa kujiongoza, uwe na uwezo wa kuona kwamba hapa hapana nimezidi, hapa hapana nimepungua. Kwa hiyo kama ulivyotuambia usizidi wala usipungue. Nimeipenda kweli definition yako. Mungu akubariki.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Mkristo wa Irene asipokuwa na tunda la Roho, anaishi maisha ya kujitosheleza mwenyewe, kujitegemea mwenyewe, anatanguliza uwezo wake mwenyewe, mali zake, anajawa na kiburi.
Ndiyo.
Kwa ujumla, haya ndiyo maisha ya tunaweza tukaita mtu mwenye, tunaweza kuita mwenye dhambi. Kiburi ni dhambi.
Inaweza kawa hana kiburi kwa wanadamu, lakini tuseme kama huhangaiki na habari ya maombi, huendi kwenye nyumba ya Mungu, ina maana unajiona kama unajitosheleza mwenyewe.
Ina maana unajitosheleza mwenyewe. Okay.
Yaani wewe una kiburi na Mungu, una kiburi mbele za Bwana, unashindwa kuelewa kwamba huyu Mungu ndo alioniumba.
Yes.
Mungu huyo ndo alionipa hiki nilicho naye kwa sasa. Lakini pia unaweza ukajikuta kwamba unajiona unajitosheleza, lakini Mungu wetu anasema ni Mungu, mimi ni Mungu mwenye wivu.
Yeah.
Leo na kesho akikunyang'anya unamkimbilia nani?
Umeona eh? Mtumishi mmoja akasema ni heri kumwamini Mungu kwamba yupo. Hata ukienda.
Ndio maana tunaambiwa sawa, uko sawa, unajiona unatosheleza na hicho kiwango au hicho kiasi ambacho umepewa, lakini bado utarudi kumshukuru.
Yeah.
Si umeelewa? Bado utamwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya hili, kwa sababu Mungu yule yule ndio Mungu anayekulindia.
Ila kama una tunda la kiasi, huwezi kurudi kumshukuru kwa sababu wewe umejitosheleza, wewe umejitegemea, wewe upo.
Ametujibu pia katika Zaburi 44 ule mstari wa 6. Mstari wa 6 pale inasema, neno la Mungu linasema, ngoja nisome.
Mbona umezidisha upole leo?
Upole umezidi?
Au ndo tunda la leo umelivaa la upole?
Mpaka nimecheka hicho kwamba sio kizuri, usamehe sana. Na Mungu linasema katika Zaburi 44 mstari wa 6 anasema, maana sitautumainia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa.
Umeona eh?
Kumbe kuna nguvu ambazo nakuta tunatumia za kwetu hamna kitu.
Hazina kitu na hazijawahi kuwa na kitu na hazitatusaidia.
Hamna kitu. Lakini pia nakumbuka mtu mmoja ambaye niliomba naye. Nataka kukupa mfano au ushuhuda ambao ulijitokeza ambao nimeusikia. Sijawahi kushuhudia kwenye shamba lake, lakini kutokana na mwenyewe alikuwa ananisimulia kwa kinywa chake, utaelewa kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye yani hata kama kikupa kiasi kwamba bado atabaki kuwa Mungu na bado atabaki uendelee kumshukuru na utabaki uendelee kumtolea sadaka na ubaki si nisemeje. Kwa mfano ulikuwa anasema ni mtu ambaye anakuta hana muda sana wa maombi, hana muda wa kwenda labda kanisani, hana muda wa yaani ana issue za dunia nyingi, ana issue za dunia nyingi, lakini mtu ambaye anajitoshelesha, anajifanyaje? Anajitoshelesha.
Anajitosheleza.
Kwa Anaweza kaweka kibarua hapa, anaweza kafanyaje, anaweza kafanyaje, yani heka heka ziko kama nyingi.
Okay.
Sasa nakumbuka nahisi unamjua, nikitoa ushuhuda namuelewa ni nani ambaye namzungumzia, kwa sababu unamjua kwamba amelima mahindi, si ametumia nguvu, mashamba yamekuwa yako vizuri, na wenzake majirani wenzake ambayo tuseme majirani kwa mashamba, si umeelewa?
Yes. Ndio.
Anakuambia kuko vizuri mwanzo mwisho, mahindi yamestawi, yamezaa vizuri, amebeba vizuri, yamekauka. Sasa ni muda wa kwenda kuvuna sasa. Wenzio wametangulia kwenda kuvuna, wamevuna vizuri mahindi, wanasafirisha kwenda kupeleka wanatakiwa kupelekwa, kwa sababu niseme ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo alipewa kwa ajili ya kilimo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa zamu yake na yenyewe ya kuvuna imefika sasa, si ndio?
Ikafika. Ndio.
Anachukua watu kwa ajili ya kwenda shamba kwa ajili ya kuvuna.
Ndio.
Sasa hindi limekaa vizuri, naona kabisa hindi limetulia kwamba nilikuvuna nataka nipeleke. Mwisho wa siku anapotoa yale maganda, hakuna mahindi pale, kuta wadudu wamefanya nini? Wamegonga, wametafuna pale, hakuna mahindi. Anashangaa, mimi peke yangu ndo sijavuna, navuna wadudu wamenishambulia, lakini hao wote wengine mbona wamevuna mahindi mazuri? Tukagundua kwamba Mungu, mimi nikaelewa kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Kwamba yani ukinigonga gonga kumbe naweza kuchukua hata kama tayari ulikuwa umeshakiona hiki hapo ndo nataka kuipokea.
Nafanya ninavyotaka, nafanya ninavyotaka.
Naweza nikakihamisha.
Sababu vitu vyote nimeumba mimi.
Ehe. Kwa hiyo tunarudi kusema haijalishi wewe ni mtu wa namna gani.
Yes. Lazima uobei kwa Mungu.
Haijalishi umebarikiwa namna gani.
Yeah.
Haijalishi yani wewe ni mzuri wa namna gani. Haijalishi yani una viungo vyote. Haijalishi Mungu akisema leo nakutolea, unabaki na kiungo kimoja.
Mapema sana, mapema sana.
Mapema sana. Kwa hiyo sasa tusitumie akili zetu ama nguvu zetu wenyewe.
Akili zetu. Tumtegemee.
Unafanya kazi, mtegemee Mungu katika nguvu zako hizo hizo. Kazi labda ya kulima, kazi ya kujenga, kazi ngumu zile, hebu mtegemee Mungu kwa sababu zile nguvu ulionazo wewe amekupa yeye.
Chochote kile, chochote kile. Amekupa yeye. Amina, amina, amina. Asante Irene. Mungu akubariki.
Amina.
Asante. I see. Nakupenda, ubarikiwe sana.
Amen.
Katika hali hii ya kujitosheleza, kujitumaini na kutegemea uwezo wako, uweza kumwingiza mtu katika kufanya dhuluma. Yaani mtu ukijitosheleza, ukitumaini akili yako, ukitumaini uwezo wako, ukitumaini namna yoyote ile ya kiwewe.
Ukiona kwamba wewe ndo kila kitu, wewe ndo umebarikiwa, wewe ndo nini, yani hivyo kiburi kitakuja.
Unaweza. Yes.
Kiburi kikishakuja, kiburi kazi yake huwa ni kuharibu.
Na kitainua vitu vingine.
Ehe, kinaharibu kwa sababu utamjibu mtu vibaya.
Dhuluma itainuka. Yes.
Kila atakayekatiza mbele yako ataona huyo sio kitu. Hata kama kwa mfano labda kitolea mfano labda akawa ni mwanamke. Akapata mwanamke, yani hawezi kunifikia kuvaa kama mimi ninavyovaa. Si unanielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo dharau za namna hizi zipo.
Zinainuka.
Yani haiwezi kupendeza kama mimi. Ana nini? Anaenda saluni za mtaani hapo. Anaenda saluni za saluni za maana.
Mimi saluni za mjini, za bei kubwa.
Na uwezo kununua vipodozi vya maana, sasa niweza kujibadilisha ninavyotaka, yani naweza kukaa ninavyotaka. Kwa hiyo huwezi kunifikia. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Kwa hiyo wewe Ambaye Mungu hapendezwi nacho.
Ambacho Mungu hapendezwi nacho.
Kwa hiyo Mungu pia ndo anarudi tena. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo leo na kesho unaweza kushangaa huyu mwenzio ambao unamdharau ndio yuko kiwango cha juu kuliko kile, alafu wewe unashangaa unashuka. Kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinaweza kikapotea dakika moja.
Dakika sifuri. Na si pesa tu, yani life kwa dakika sifuri.
Muonekano wako unaweza ukapotea dakika moja.
Mimi nilikupa mfano mmoja habari ya nilisemea kiburi cha uzuri. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa mzuri sana, very beautiful lady. Yani sasa ule uzuri akauona, kwa hiyo akawa kama fimbo ya
Akajigundua.
Yes, akaujua uzuri wake, kwa hiyo akawa kama ana namna fulani ana yani kama ulivyokuwa unaongea, Yeah.
Anautumia kwa kiburi.
Alishuka Mungu alimgusa vibaya. Ile sura Irene usingetamani kuiangalia, yuko mbele yake, lakini usingetamani. Mungu anatisha, Mungu anaogopesha. Irene, tuwe wanyenyekevu.
Anasema subiri nikufunike ili uelewe kwamba mimi ndo nilikupa.
Yani ule uzuri au kuwepo tena. Hivi ninavyokueleza unanielewa? Alikuwa mzuri, we cha mtoto. We cha mtoto, yani cha mtoto.
Mama sasa
Hebu tuishie hapo, umenikumbusha mbali. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkristo bila tunda la kiasi anaishi kwa kufuata njia zake mwenyewe, mapenzi yake mwenyewe, ni mtu apinganaye na mapenzi ya Mungu.
Naye hufuata mapenzi ya mwili. Irene, mapenzi ya mwili leo si yametufikisha pabaya?
Nimefikisha pabaya kwa sababu si nisemeje?
Sema tupone.
Unakuwa tunaendekeza mwili, tunaendekeza hisia za mwili, zinakuwa zinatupeleka.
Ndiyo.
Mfano kuna na mtoto wangu mmoja aliniambia, mama niombee, yaani hizi siku mbili nimetumia hela kiasi hiki, mpaka najisikia vibaya. Mimi nilichomwambia, hujatumia peke yako.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambaye umetumia mwili wako na yani umetumia lugha gani hapo?
Mapenzi ya mwili.
Umetumia mapenzi ya mwili, umeondekeza mwili.
Tunazungumzia mapenzi ya mwili.
Kwa mapenzi ya mwili basi ukatana na mwili mwingine, basi mapenzi yaka, kwa nini yale situmike? Lakini ukirudi nyuma kama nilikuwa nazungumza, ukiondoa ile nini tuseme akili yako, useme ni nguvu yangu, useme mimi ndo uzuri wangu, useme hii ndo starehe ndo yangu. Ukiondoa hiyo kajua kwamba mimi ni Mungu alioniumba, hiki Mungu ndo alionipa, kwamba hata hiki Mungu ambacho ananipa au amenizawadia, kumbe so njia ya kutumia hii, sio njia ya kutumia, kwa sababu kumbuke kwamba nyuma kuna wengi ambao wanakutegemea. Hapo watu wa namna hiyo naweza kukuta hata majirani zake wapo wamelala njaa.
Yeye hana habari. Hana habari.
Tofauti na majirani, rudi kwenye familia au kwenye ndugu.
Na mimi huwa nalisema hilo, usiende mbali.
Wapo wanatembea hata viatu hawana, Hebu mwangalie maisha yake.
Lakini wewe hapo kuna viatu umetupa nje, umechoma moto.
Lakini mtu yule yule anakuta saa zingine yuko kwenye matumizi mabaya au kwenye maisha yale ya kumkufuru Mungu. Sio nisemeje? Si ndio Kiswahili kizuri hapo?
Kumkufuru Mungu ndio.
Maisha ya kumkufuru Mungu.
Ni kumkufuru Mungu.
Hapo unakuta mtu wa namna hiyo ana hela fulani ambayo inampa kiburi, ambaye hajui, si nisemeje, hajui kama hivi vitu vinakuwa vina muda. Yaani basi hicho unachokipata, simama vizuri, jitengeneze.
Na tukiwa kwenye hicho kipengele hatujuagi kama muda upo. Unajua kama vitakuwepo masaa yote, majira yote, nyakati zote. Kumbe ni kitu ambacho
Unakuta anakula starehe, nyumba naishi sio ya kwake.
Umeona eh?
Leo na kesho hicho kitu kikakata ncha, afu akajikuta kumbe nyumba ilikuwa naishi ilikuwa ya kulipia, kumbe nadaiwa kodi, kumbe anatakiwa hii hela ndio ichezea starehe zote hizi za kuchukua mamilioni hii, ningesimamisha kanyumba.
Nilitakiwa Sekunde 10 nimemaliza 500,000, sekunde 20 nimemaliza milioni.
Kumbe ningesimamisha
For what? Mungu atusaidie sana.
Starehe hizo.
Starehe.
Piga mahesabu ya starehe, umekula starehe ngapi?
Ni kuendekeza mwili.
Kuendekeza mwili.
Je, sasa wakati
Sio wanaume umenipeleka, mbona ndio umenipeleka mbali kuendekeza mwili?
Nisamehe sana mtumishi, nisamehe, ni somo lenyewe tu linatupeleka huko.
Kuendekeza mwili sio kitu kizuri. Kwanza tumbo halijawahi kushiba, mwili huu hajawahi kuridhika, macho au tuseme moyo wa nyama hujawahi kuridhika, yani hujawahi kutosheka, yani leo na kesho.
Halijawahi kushiba, halijawahi kuridhika, Hajawahi kutosheka. Kama kuona umeona kama unaona wazuri, unaona wazuri. Mimi siku moja nilikuwa namwambia mtu, kaambia wewe unasema nikamwambia kuna wazuri na wanaozaliwa ni wazuri zaidi. Kwa hiyo tulia, wakati
Kila mwaka nilimwambia mtu kila mwaka wapo,
wapo. Wapo, Usihangaike.
lakini tumbo ile halijawahi kushiba. Yani utawaambia kesho hivi.
Alishibi.
Sana mimi nilikuwa nawaambia sawa, na nilikuwa na jirani yangu mmoja hivi kabla sijahamia kwangu, mahali ambapo nilikuwa nimepangisha. Kwa maisha yao ilikuwa nayashuhudia jinsi ilivyo. Yaani unamhurumia mtu alafu una jinsi hata kumwambia, yaani utamwambia nini akuelewe?
Sio rahisi.
Mwambie tu Mungu tu, wewe jue jinsi ya kuweza kushughulika naye. Aya, sasa mtu kwa yani ana hamu kwenda kunywa pombe, anakula zake pombe. Si umeelewa? Asubuhi, yani unajua mwili unakuendesha eh? Yani akili, moyo unakuendesha.
Ndio, na ndio ulivyo mwili.
Sasa jana umeshinda kwenye pombe, sawa, umekula. Ah, sasa asubuhi amka, wewe sasa wewe tafuta supu. Yani inakwambia wewe sasa wewe tafuta supu, tafuta vile vitu ambavyo inahitaji mwili unahitaji saa hiyo. Ah, unakula sasa umeshiba, labda umetafuta supu yako umekula umeshiba. Labda sasa wewe usingizi. Yaani mwili
Lala. Na una tabia hiyo, mwili usipokuwa makini kumonita mwili utakupelekesha kwa mwili, unaweza kuambia usifunge.
Umeshinda umelewa. Asubuhi nakwambia hamna kunywa chai, hamna kula vitu vya sukari sukari.
Supu. Supu.
Tunataka vitu ya supu. Ah, umekula supu yako labda umeshiba vizuri. Unakwambia sasa lala.
Pumzika, pumzika. Haujakutia umaskini, haujakutesa.
Kwa sio maskini. Fuatilia sana watu wa namna hiyo.
Mwili una tabia ngumu sana, ndio maana tuliambiwa kwenye kitabu cha Warumi nafikiri kuna namna imeongelewa habari ya huu mwili yani kama vile tusiupe nafasi kubwa, kwa sababu kuna namna utaturarua, yani utatutikisa, utatufanya kama hivi. Unataka kufunga mwili unakwambia unajua una vidonda vya tumbo. Unataka kufunga mwili unakwambia unajua wewe sijui una nini nini, yani unakutengenezea mazingira ya wewe kukubali, alafu vya kiroho vikafanya nini, vikakolapse. Kumbe Tunahitaji sana kuelewa. Hebu unaweza kuitafuta waraka wa pili wa Petro.
Mungu atusaidie.
Waraka wa pili wa Petro. Hapa tulikuwa tunazungumzia tu kufuata njia zake mwenyewe, mapenzi yake mwenyewe, ni mtu apinganaye na mapenzi ya Mungu. Huyu asiyekuwa na Mkristo ambaye tunda la kiasi alipo kwake. Tusome Petro wa pili 2:10. Petro wa pili 2:10.
Petro wa pili. Tafuta Petro huyo. Waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro.
Wa pili wa Petro 2:10. Hebu tusomee tusikie nasemaje.
Neno la Mungu linasema 10:10. Nasema na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Mpaka wapi?
Ni 10 tu, 2:10.
Okay.
Hebu irudie tena, irudie tena.
Na nasema na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka.
Linaingia hapo. Kuna haja ya kuongezea kitu?
Hamna kuongezea.
Hamna haja. Naomba nisome.
Sijui kama mtazamaji anataka tuongezee.
Kama unamuongezea kitu muongezee. Muongezee kama unacho.
Yaani hapo tumeambiwa ni kudharau. Hapo tumeambiwaje? Ngoja nirudie tena kusema na hasa wale wafuatao mwili. Kwa hiyo tunaofuata mwili unatuelekeza hapo sasa.
Na ina maana
Katika tamaa ya mambo machafu.
sasa
Na mwili una tamaa.
Irene samahani. Anasema na hasa wale waufuatao mwili. Hebu anzia 9 tuone anasemaje. Anzia 9.
Nianzie 9.
Anzia 9.
Nasema basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu
Na hasa
hata siku ya hukumu, na hasa wale wafuatao mwili.
Umeona sasa lilivyoleta maana nzuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ni mwili sio kitu cha kuendekeza.
Sio kitu cha kuendekeza. Unataka kufunga funga, ukiusikia unakwambia una vidonda vya tumbo, viambie vidonda, tulia, nyamaza, mimi nafunga. Nina jambo na Mungu wangu.
Hapo ni kuinyamazisha nafsi ama roho ama ile nafsi ya kudai.
Yeah.
Yaani kuna kitu ambacho sisi tunasema hapa kuna mwili kuna roho.
Yeah.
Yaani hapo kama mimi Irene niko wawili. Irene mwili, Irene roho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii roho ya kidunia au mwili huu unatakiwa uzidiwe na roho ya kimungu au na roho Mtakatifu tuseme.
Yes. Yeah. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo mwili ukizidi, akili ya kimwili, mwili ukizidi kuzima hii, huo na hakika kuna mahali ambao utaenda.
Yaani utapigika, utapigika. Ukiupa nafasi mwili utapigika.
Kwa Mungu. Mungu atusaidie juu ya hili sana.
Uwe, yani hivi vitu vitembee pamoja. Mimi nakwambia aga Irene mara nyingi. Hivi vitu viende pamoja. Rohoni na mwilini kutembee pamoja. Yaani usizidishe huku. Huku kutakonda, kutakosa kitu fulani, kutakosa nguvu rohoni. Kama mwili ukiupa nafasi kubwa, kama andiko ulilosoma. Natamani mtazamaji angeendelea kulipitia au akaisoma hiyo waraka wa pili wa Petro, yani akaisoma yote, mbili yote, atapata kitu kikubwa.
Kuna kitu kizuri atakipata.
Naomba nimsome Tito.
Sawa.
Tito 1:7. Anasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Hapa tunarudi kwenye mwili, vyote ni kwa mwili. Sasa kipindi kilichopita tulisema si askofu tu, ni watumishi wa Mungu wote.
Watumishi. Ndio maana sasa unaweza kukuta kwamba sijui vipi kutokana na jinsi ninavyoomba, ushuhuda ninavyopata kwa watu ambao wanakuja wanaomba. Mtu anakuambia, mtu akija kwenye maombi ana shida, anasema nakuja kwenye maombi, sawa, karibu. Anaanza kuuliza swali, unaombea kwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwa nini unauliza swali namna hii? Akasema sababu huko nilikotoka waliniambia, sababu mtu wa kwanza kabisa kuja kuniambia kwamba anauliza swali, mume wake ndo ananiuliza, unaombea kwa shilingi ngapi mama? Nikajisikia Sasa huyu mtu kana
Vibaya. Niuliza swali hili.
Sasa Sasa hizo habari zikawa naziendelea kuzisikia watu wanavyoendelea kuja. Sasa nikamwambia kwa nini walitokea mkoa mwingine.
Okay. Ndiyo.
Nikamwambia kwa nini unauliza swali kama hilo? Kwa sababu huko nilikotoka kumpeleka mke wangu aliniambia maombi ni 200,000. Sasa sijawa na 200,000.
Maskini.
Kwa hiyo nimempigia shemeji yangu akaniambia hebu njoo ufanyiwe maombi huko na huko. Sasa hajajua sasa, yani ina maana amekuja kwenye akili yake.
Okay. Anataka kile bado kinafanya kazi.
Sasa huyu shemeji ni kwamba atakuwa labda amenilipia kule kwenye maombi ama labda nikaombea niko kabla mke wangu hajaanza kuombewa, bidi niulize kwanza.
Okay. Naomba nijue. Okay.
Nikamwambia Mungu ametupa sauti bure, ametupa hii karama bure, hatujanunua. Kwa nini wewe uje ununue ya maombi?
Hatujainunua. Oh.
Nikamwambia hapana. Sasa ndo tunarudi tena sasa. Si mtu akufanyaje? Tito anatuambiaje hapo?
Tito anasema maana imempasa askofu, au mimi niongeze, na watumishi wa Mungu wote wawe watu wasioshtakiwa neno, kwa kuwa ni mawakili wa Mungu. Wasiwe watu wa kujipendeza nafsi zao, wasiwe wepesi wa hasira, wasiwe walevi wala wagomvi, wasiwe wapenda mapato ya aibu.
Hapo sasa mapato ya aibu. Yaani utawezaje kuuza gharama ya Mungu?
Umeona eh?
Yaani si nisemeje? Yaani Mungu anakuangalia tu. Naombea kwa elfu ngapi? Naombea kwa elfu ngapi? Kwa milioni ngapi? Mungu anakuangalia tu. Mungu anakuangalia tu.
Maskini.
Unauza sauti. Kwa sababu jiulize, mimi nimeumbwa na nani? Hii karama nani imenipa? Hapa nilivyo hapa ni kwa nguvu zangu? Si kwa nguvu zangu.
Sasa hicho Irene, Mungu amekupa neema ya kuelewa hilo.
Akajiuliza sasa hichi nilicho naye kwani Mungu alishindwa kumpa huyu?
Wengine
Yaani huyu ambaye anakuja kuomba maombi hapa, Mungu ameshindwa kumpa? Sasa unakuja kama haya nafanya maombi kwa hiyo 200,000 kwa mfano alivyokuwa amehitaji yule. Nafanya maombi kwa 200,000. Unaingia kwenye maombi ya Mungu sasa hicho hicho ambacho unauza namgaia huyo huyo anaondoka nacho.
bas
Wewe baki hivyo.
wewe wanakuja watu hata kwa jina la Yesu unashindwa kuitamka. Unashangaa mbona natamkaje?
Amebeba amehamishia sasa. Kwa sababu umeuza sasa hapa.
Yes. Sasa Mungu atupe neema ya utambuzi, tuelewe.
Kwa hiyo unaweza kukuta kupata mapato ya aibu. Ndio vitu kama hivyo. Watu wanauza kwa sababu huyu ni mtumishi hapo anavyosemeshwa hapo.
Okay. Yeah.
Mungu ni Mungu wa kushukuriwa. Kwa hiyo muache Mungu, wamshukuru Mungu wao wenyewe.
Wao wenyewe kwa namna ambavyo wamepokea kupona. Mungu atusaidie sana.
Mtumishi, nimekuja kumshukuru Mungu, nimekuja na kitenge, nimekuja na shuka, nimekuja na hela, nimekuja na chakula, pokea, lakini sio nauza huduma, hapana kitu kama hicho.
Umeona eh? Nimekuja na mchele huu hapa, nimekuja au shilingi ngapi?
Hapana kabisa kitu.
Mimi nilisikia siendi huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Tunda la Roho la kiasi ni utawala wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Tunda la Roho la kiasi ni utawala wa Mungu katika maisha ya Mkristo.
Na Kikristo.
Na kutokuwa na tunda la kiasi ni kujitawala mwenyewe, kujiongoza mwenyewe, kujisimamia mwenyewe bila Mungu. Na ukifanya haya hautatoboa.
Lazima ujikwae.
Lazima ujikwae. Hebu soma Luka 20, sorry, Luka 17. Luka 17. Luka 17
Nimeipata.
20 anzia
Sawa.
utafika mpaka 21.
Na Mungu anasema na alipoulizwa na Mafarisayo.
Nani huyu anayeulizwa? Yesu anaulizwa, si ndio?
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza,
Uchunguza.
kwa kuuchunguza. Mstari wa 21. Wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Kule. Amen. Bwana asifiwe.
Tazamaji, bado nataka jibu gani hapa? Limefulu kabisa.
Oh, jamani, ufalme wa Mungu unatokea Kionda kule, unatokea Dar es Salaam, unatokea Mbeya, umo ndani yenu.
Umo ndani yetu sisi hapa kabisa.
Mungu atusaidie Irene.
Basi tu kwa kifupi tutafute uso wa Mungu.
Mungu atusaidie sana. Yeah.
Mungu atusaidie tusiishi maisha ya kiburi. Pale ambapo Mungu amekufanikisha, tusiishi kwa kiburi, tusijiinue.
Usijione wewe ni wewe. Yeah.
Pale ambapo Mungu amekufinyanga akaona yani hapa mimi ndo nimefinyangwa, basi usiwe kiboko cha, si umeelewa?
Yeah.
Hasa sisi wanawake, mabinti ambao hawajaolewa, umefinyangwa vizuri, basi usiwe fimbo kuua ndoa za watu.
Nakuelewa.
Yani hapana kabisa. Yani usiwe fimbo kuua nini? Ndoa za watu.
Lakini unaweza kujikuta kwamba wewe umejikuta fimbo naua ndoa za watu, unaua maisha ya watu, unaua vitu, kumbe unajiua mwenyewe.
Yani
Hapana.
Sijui ni
Tuishie hapo.
Kabla ya kuishia hapo, malizia kumwambia, yani malizia kumwambia, yani huyo anayeua, anayeona anaua ndoa ya mtu, kumbe anajimaliza mwenyewe.
Anajimaliza mwenyewe.
Hebu mfungukie tena zaidi.
Na kama huyu hapa, kipindi kililopita nilitoa mfano wa mtu ambaye alikuwa anajuana naye, si ni rafiki, si ni jirani, si ni jirani kazini, jirani.
Ulitoa mfano ya
Ukimwangalia, yani macho hayakauki, utabaki kumtafakari.
Mashallah.
Ukajiuliza, sasa Mungu wewe vipi?
Uumbaji huu vipi? Mbona Mungu umependelea hilo jicho ukanipa na mimi?
Kwani usingenipunguzia na mimi? Lakini uzuri wake alifanya kuwa fimbo kumchapa. Nilikuwa sema yale maumivu, kuzungumzia habari ya maumivu kipindi kiliyopita. Alichapa ndoa ya mtu au akajifanya yeye fimbo kupiga ndoa ya mtu. Lakini kumbe amejipiga yeye.
Yaani Irene, mimi naomba nikukumbushe kitu. Miaka kadhaa uliongea neno hivi naenda wapi huko kwanza? Ngoja niliache gumu. Ngoja niliache.
Mimi nachosema tuishie hapa, tuingie kwenye maombi. Mungu atusamehe sababu sisi ni wanadamu. Kuna muda unakuta unaishi kwa kiburi pasipo mwenyewe kujua, lakini kuna kiburi ambacho unakifahamu.
Hakuna anayeishi kwa kiburi pasipo kujua. Yaani mimi Irene nakwambia tabia zote ngumu mbaya tunajua kwamba tunazo.
Kumbe najua.
Lazima tufike mahali tuelewe na tuziache.
Tuombe toba. Tuombe rehema.
Sababu havimpendezi Mungu.
Mungu atusamehe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako. Sante kwa ajili ya kusema na sisi. Umezungumza na sisi maisha ya duniani, maisha ya mwilini, maisha ya rohoni. Tunajua tumekukosea sana. Tumekuja mbele zako tunatubu. Naomba rehema kwa ajili yetu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji. Naomba rehema kwa ajili ya wanawake wote. Naomba rehema kwa ajili ya wanaume wote, e Bwana. Bwana Yesu tusamehe, sisi ni wanadamu. Tunajua tumekukosea pasipo hata si wenyewe kujua kama tumekosa. Tunatubu, tunaomba rehema e Bwana. Lakini Mungu tupo tayari utufinyange kwa upya. Finyanga akili zetu, mawazo yetu. Finyanga pia mili yetu. Utufinyange kwa upya e Bwana. Wanadamu wengi tumekuwa tunaishi kwa tamaa. Tunatubu kwa ajili ya hizo tamaa za mwili. Tunatubu kwa ajili ya tamaa ya kutazama au tamaa ya kuona. Tunaomba toba na rehema e Bwana, utusamehe. Kuna mahali viburi vimeua maisha. Kuna mahali viburi vimeua afya. Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunatubu. Si tunaomba tu toba e Bwana. Naomba rehema kwa kila moja moja, naomba rehema Yesu Kristo katika eneo la mafanikio. Naomba rehema katika eneo la ndoa. Naomba rehema e Bwana katika eneo la uzao. Naomba rehema katika eneo la vipawa vile ambavyo Mungu umetugaia. Kuna mahali watu wanauza vipawa vyao. Ninatubu, naomba rehema e Yesu Kristo kwa kila mmoja aliyomweka kwa nafasi yake e Bwana. Utusamee, kuna mahali hatujafanya sawa sawa. Kuna mahali tumetumia akili zetu. Kuna mahali tumeona kama vile tunaweza sisi pasipo wewe. Mungu tunaomba toba, uturehemu e Bwana, utusamehe. Tupo tayari tufinyange tena kwa upya. Tupo tayari Mungu wa rehema, Yesu tusimame katika nafasi uliyotupa, tukiwa tumekubeba wewe, tukiwa tumebeba imani yako, tukiwa tumebeba tunatembea na maandiko yako na mwongozo wako e Bwana. Utusamehe, ututakase pale ambapo tumeacha andiko, tumeacha mwongozo wako, uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba rehema kwa ajili ya mawazo yetu. Tunaomba rehema Yesu Kristo pale ambapo tumeumizwa ama tumeumiza wengine. Yesu Kristo utusamehe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru Yesu kwa sababu kwa mahali hapa e Bwana. Endelea kusimama, endelea kututetea. Amani ya Kristo Yesu ikapate kutawala na kumiliki ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu. Roho wa Mungu tuongoze, tusiishi kwenye dhambi, tusiishi kwenye uongo, tusiishi kwenye kiburi. Roho Mtakatifu tuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Ubarikiwe mno. Ubarikiwe sana kwa maombi mazuri, yametuchana chana, yamepita.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mtazamaji, mimi nakushukuru.
Tena Kabla hata hatujamuaga, tumkumbushe Kuna vitu vitamu hapa.
Kuna vitu vitamu.
Kuna crisps ya ndizi mzuzu.
Kuna crisps nzuri
Hii ndizi imetoka Mbeya. Unajua ndizi ya Mbeya, mzuzu ya Mbeya tamu.
Yes, zinakuwa nzuri sana. Za kuiva.
Za kuiva nzuri.
Kwa crisps yake iko vizuri sana. Piga simu popote ulipo.
Tunaelekezana, Zinakufikia.
Tunakuletea. Tunakufikishia. Ni tamu mno, ukianza kutafuna uachi.
Sawa, usisahau kusapoti huduma, tunakuomba kila siku.
Lazima Kwa sababu hii nayo inabeba huduma hii. Kwa hiyo ukiinunua tayari umeisapoti huduma ya Chumba cha Siri. Yeah.
Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, utuambie
Wapi
nini kifanyike ndani ya Chumba cha Siri.